Kama kikosi cha jeshi tunaweza kupata, na sisi pia ni wakulima, tunalima maeneo ya huku huku Msagali. Kwa hiyo tutapata sehemu ya karibu kwa ajili ya kusaga, kwa ajili ya kukamua mafuta, kwa ajili ya matumizi ya wanakikosi. Hapa tutapata mashudu kwa ajili ya chakula cha mifugo. Kwa hiyo mifugo baada ya kwenda kununua mbali au kwenda kuuza au kuuza kwa gharama ndogo, hasa hapa Mpwapwa au Kibaigwa kwa ajili ya kwenda kukamua mafuta. Kwa hiyo inakuwa ni mateso, kwa hiyo inachelewesha maendeleo kwa wananchi. Kwa nikamwambia sisi tuko tayari tuwape eneo, kwa sababu hata sisi tutatibiwa kwenye zahanati hiyo. Mimi niko mafuta ajili ya hapo tayari zipo store, jengo tu ndio lilikuwa bado, lakini mitambo yote ya kufanya mafuta yatoke yaje kwenye galoni tayari ipo.
Lakini vile vile zamani watu walikuwa wanakimbia, wakiona wanajeshi wanakimbia. Sasa wamekuwa marafiki zetu. Tumeona watu wa kawaida ni wanadamu wenzetu ambao wanaweza tukaishi nao kabisa kwa taratibu tu. Pia wamehamasisha sasa watu walime kwa bidii sana mazao ya biashara kama vile alizeti, lakini vile vile mtama mweupe, lakini vile vile hata ufugaji wa mbuzi. Kumbe eneo lile kwetu na.
Lakini zetu wa jeshi kwa sababu wanashirikiana nasi sehemu mbalimbali, lakini kwa hapa kwa kuweka hichi kiwanda kwa kweli ni jambo zuri na ni la manufaa kwa kijiji chetu cha hapa Msagali. Kama alivyosema, faida zitapatikana wananchi, manake sasa ni hali yao sasa kulima sehemu ya kuichambua na kukamua mpaka kufikia mwisho alizeti, manake itakuwa sio changamoto tena. Kwa sasa ni ari ya wananchi sasa kuingia kwenye kilimo cha alizeti ili tuongeze uchumi wetu, kwa sababu alizeti mafuta sasa hivi imekuwa ni adimu. Mafuta kwa ujumla yamekuwa ni adimu. Kila siku nashangaa yanapanda, hata haya magari na nini, yani yote kwa ujumla, kutumia fursa kuichangamkia ili na wao waweze kupata kipato. Kwa kweli tunawashukuru sana wenzetu wa JKT, asante sana.